What is this one?
Withdrawing from the World Health Organization, sir.
Ooh, that's a big one. So we paid $500 million to World Health when I was here, and I terminated it.
Ni taarifa iliyowapata wengi kwa mshangao baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutia saini mswada wa kusitisha msaada wake kwa shirika la afya ulimwenguni WHO. Taarifa ambayo rais mstaafu Uhuru Kenyatta amesema kuwa Rais Trump yuna haki ya kufanya vile kwani hamna anayetoa ushuru wake Marekani.
I saw some people the other day crying, "Oh, I don't know, Trump has removed money. He said he's not giving us any more money." Watu wanalia. Why are you crying? It's not your government, it's not your country. He has no reason to give you anything. I mean, hey, you don't pay taxes in America. He is appealing to his people. Shauri yenu bwana. Eh?
Japo akiyataka mataifa ya Afrika kutafuta njia mbadala ya kujisaidia hata baada ya msaada ule kusitishwa, akipendekeza utumizi mwema wa hela kama Waafrika hasa kuwekeza katika sekta ya afya.
This is a wake-up call for you to say, "Okay, what are we going to do to help ourselves?" Instead of crying, tujiulize, what are we going to do? Haya, ametoa hiyo pesa, sasa tutafanya namna gani jameni? What are we going to do? Yeah? To support ourselves. Because nobody is going to continue holding out a hand there to give you. It is time for us to use our resources for the right things. We are the ones who are using them for the wrong things.
Aidha, amesikitika kutokana na maafa ambayo yamekuwa yakitendeka katika mataifa ya DRC, Sudan na mataifa ya magharibi mwa Afrika, akisema huo ni utumizi mbaya wa fedha.
The amount of resource we waste killing each other. When you see the devastation caused across this continent by the many unnecessary wars, Sudan, DRC, all across the Sahel, all across the continent. So an end to war and a collaboration towards putting an end to these conflicts and being able to repurpose our resources to where they shall have the greatest impact on our population shall remain the biggest and most critical agenda for the African continent.